Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. يقول الله مولى تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nichukue fursa hii kukuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo muhimu sana la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, ukweli wa mambo ni kwamba kusanya vyote unavyovijua katika huu mgongo wa ardhi, lakini ukikosa ucha Mungu umepata hasara katika dunia yako na akhera yako. Ndugu zangu katika imani, leo insha Allah kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala nitahudhurisha anwani ya khutba inayosema almirathu baina alislam waljahiliya, mirathi namna ilivyokuwa kati ya Uislamu na jahiliya. Yaani nakusudia kabla ya Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuenea, mirathi watu walikuwa wanagawana vipi katika ulimwengu mzima. Ikhwatul iman, lakini kabla sijaanza kueleza namna ilivyokuwa mirathi, napenda nitangulize aya moja katika Suratul Ahzab, aya nambari 36. Allah tabaraka wa taala anaeleza, anasema: wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Haifai, haiwi na haitokuwa kwa muumini yoyote wa kiume na muumini wa kike pindi Allah tabaraka wa taala atakapoamrisha jambo akapitisha hukumu kwamba hili jambo lifanyike hivi, au mtume wake sallallahu alaihi wasallam akaeleza hivyo, kisha muumini huyu akawa na khiari. Hili ni jambo ambalo haliwezekani. Na Allah tabaraka wa taala akaeleza akasema, waman ya'si llaha wa rasula, na yeyote atakayeona kwamba yeye ana akili sana ajipangie namna ya kuishi akaacha utaratibu wa Allah na mtume, basi mtu huyu faqad dhalla dhalalan mubina, mtu huyu atakuwa amepotea upotevu uliokuwa wazi kabisa. Nimetanguliza aya hii kwa sababu gani? Leo ndugu zangu, miongoni mwa misiba tuliyokuwa nayo katika mujtamaa wa Kiislamu, wapo baadhi ya watu waliotahiniwa na Allah tabaraka wa taala kufikia hatua Waislamu hawa wanakaa katika suala la mirathi wanakataa wazi wazi bila kuwa na aibu kusema sisi hatutaki kugaiwa na Uislamu, maana Uislamu unapunja, Uislamu haugawi sawa sawa. Ndugu yangu mu'min, ukisikia aya hii, hadhari hadhari, chukua tahadhari ndugu yangu, uelewe ya kwamba hilo unalolifanya na hilo unaloliamua unafanya kosa kubwa sana la kumtangulia Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Ikhwatul iman, nikiingia katika kuangalia Mirathi baina alislami waljahiliya, namna ilivyokuwa, ilikuwaje? Almirathu kana marufan qabla alislam fi sharai alwadaiya waladyan samawiya. Mirathi ni jambo ambalo lilikuwa lajulikanwa kabla ya Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia sheria mbalimbali ambazo watu walijiwekea, lakini vile vile na dini mbalimbali ambazo wao walizipokea kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, yani unaswara na Uyahudi ulikuweko. Faqad arafahu al-Yunan waruman, hakika lilikuwa ni jambo linalojulikanwa kwa watu wa Yunani na Warumi, na nchi hizi sehemu kubwa walikuwa ni hawa manasara wa Kristo. Suala la mirathi lilikuwaje? Wakana yuta liman yasluhu riaya, wao mirathi alikuwa anapewa mtu ambaye yeye ndiye msimamizi wa familia, yaani akimwona kwamba huyu yeye ndiye anayesimamia majukumu ya ukoo, basi yeyote akifa mirathi anakabidhiwa mtu huyo. Lakini vile vile wakana almuwarith, alikuwa yule ambaye anataka kurithiwa, yaani huyu ambaye anakaribia kufa, alikuwa na mamlaka an yakhtara kabla mautihi, kuchagua kabla ya kufa kwake. Anakaa anachagua kumchagua nani? Man yaqumu maqama, yule ambaye atasimama baada yake. Yaani baada nikifa mimi, basi nasema fulani ndiye atakayesimamia mambo yangu yote, kwa hivyo na mali walikuwa wanampa huyo. Man yaqumu bihadhihi al-ahimma, anayesimama kwa ajili ya mambo haya ambayo ni muhimu. Sawaun akana min abnaihi, ni sawasawa jambo hili anaweza akamkabidhi mwanawe katika wanawe akamwona kuwa anafaa anampa, am min aqaribihi, au kumpa mtu ambaye ni wa karibu yake. Lakini vile vile am min ajanib, alikuwa anaweza akamchagua hata rafiki tu wa kawaida huko akampa jukumu hili. Wa kubaila dhuhuri lislam, na kabla muda mchache kabla ya kudhihiri Uislamu, ashraku lmar'a, wao kwenye mirathi hawa Wayunani na Warumi walifanya musharaka katika mirathi kati ya mwanamke maarrajuli ala tasawi, wakamfanya kuwa mwanaume na mwanamke wanapata sawasawa mirathi yao. Leo ukiwaona watu duniani wanafanya jambo hili, ujue kwamba hii mirathi hii ni mirathi ambayo Warumi na Wayunani walikuwa wanafanya hivyo. Ama al-umam ash-sharqiyya, ama watu ambao walikuwa wanaishi ukanda huu wa mashariki, wao walikuwa wanagawa vipi? Kana almirathu fiha al-arshud, walikuwa wao mirathi anapewa yule mwenye akili katika wale watoto, yani wanamchagua mwenye akili minadhukuri, katika watoto wa kiume, kisha akitoka huyu anayefuatia thumma al-ikhwa, kisha wanawagaia ndugu wale wa marehemu waliozaliwa pamoja. Yani wanachukua mtoto mwenye akili ambaye ni msimamizi na wale ndugu wa marehemu. Thumma al-amam, kisha wanawapa wale baba mdogo wa marehemu, na wao wanawagaia vile vile. Walaisat lilmar'a walaisa lilmar'ati, na haikuwa kwa mwanamke nasibun fihi, hakuwa mwanamke anapata fungu lolote. Watu wa Afrika walikuwa wanamnyima mirathi mwanamke, hapati chochote. Ndivyo ilivyokuwa kabla ya Uislamu. Walmisriyun, ama watu wa upande wa Misri, hawa walikuwa vipi? Alqudama, hawa viongozi, kanu yuwarithunaha, walikuwa wanarithisha hii mirathi ala tasawi maarijali. Wao walichukua ile mirathi ya watu wa Yunani na Warumi, walikuwa wanagawa sawasawa. Watu wa Misri ndivyo walivyokuwa wanafanya katika suala la mirathi. Ama alyahud, ama Mayahudi wao kanu yakhusuna alwalad dhakar, wao walikuwa wanaihusu mirathi kumpa mtoto wa kiume, walikuwa wanafanya hivyo. Wayuhrimuna aluntha, na wanamnyima mirathi mtoto wa kike. Angalia namna mambo yalivyokuwa. Wa in taaddada alaulad, Na endapo kama watoto wa kiume watakuwa wengi kuanzia watatu na kuendelea, wanavyofanya wanafanyaje? Waritha akabirahum, anayepata mirathi wanayemrithisha wao ni yule mkubwa wao. Yaani wanamchukua yule kijana ambaye ni mkubwa katika wale watoto, ndio wanamwambia sasa, hii mirathi chukua wewe, hawa ndugu zako wote wa kiume na wa kike hakuna ruksa ya kuweza kupata mirathi. Wala Arab, ama Waarabu katika ukanda ule wa Waarabu, fil jahiliya, katika zama za jahilia, kanu yuwarithuna dhukuri fakat, na wao walikuwa wanawarithisha watoto wa kiume tu, kama walivyokuwa wanafanya wa Misri na kama walivyokuwa wanafanya baadhi ya wengine. Jambo hili liliendelea. Baada ya kuendelea jambo hili kwa muda mrefu, akaletwa mkombozi wa umma, naye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa mtume aishi na watu hawa, fa indama tufiya Ausi ibn Thabit, zama siku moja ilipotokea kifo cha bwana mmoja ambaye ni sahaba, alikuwa anaitwa Aus bin Thabit. Wataraka mraata, huyu bwana alipokufa alimwacha mke, alikuwa na mke mmoja. Wa thalatha banat, na alikuwa ana mabinti watatu. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine bintaini, alikuwa na mabinti wawili huyu bwana Aus. Lakini vile vile wa akhahu, na aliacha nduguye mmoja, alikuwa na ndugu yake mmoja. Kwa hiyo kuna mke wa marehemu, kuna watoto wale mabinti ambao ni wawili, wengine asema ni watatu, na ndugu yake. Sasa alipofariki huyu bwana, anasema kama rajulani, walikuja watu wawili katika familia, huma bina ammihi, hawa watu wawili hawa walikuwa ni watoto wa ammi yake huyu Aus, watoto wa baba yake mdogo. Tunaweza tukasema kwamba hawa watoto wa baba yake mdogo walipokuja walikuwa pia wawasayani, ni miongoni mwa watu ambao pia walikuwa na kawaida ya kuwapa wasia. Baada ya jambo hili kufanyika, hawa mabwana walichokifanya hawa wawili, mmoja jina lake alikuwa anaitwa Qatada na huyu wa pili alikuwa anaitwa Arfaja. Hawa mabwana wao walichokifanya, fa akhadha almal, wakaichukua ile mali yote ya marehemu, wahadahuma, wao wawili. Mke wa marehemu hawakumpa chochote, wale mabinti wa marehemu wamewaacha, na yule ndugu wa kuzaliwa marehemu vile vile wamemwacha. Fashakatil huyu mke wa marehemu huyu akatoka akapeleka shtaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mume wangu amefariki, lakini hawa mabwana wamechukua mali yote, sasa nifanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika Masjid al-Fadhih, alikuwa msikitini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni mtu wa sulhu, kupenda kutengeneza mambo. Akawaita hawa mabwana wawili, nyie mabwana, hebu njooni hapa mnieleze vizuri, imekuwaje mpaka ninyi mchukue hii mali yote msiwape hawa chochote? Hawa mabwana wakatoa hoja zao, faqala, wakatoa hoja zao wakasema hivi, auladuha, hawa watoto wa huyu marehemu hawa, la yarkabunna farasan, hawa si wasafiri kwamba labda wanaweza wakapanda farasi. Sasa tukiwapa hawa labda wanyama hawa au tukiwapa mali, wao watafanya kazi gani wakati ni watoto wa nyumbani tu? Wamiliki pesa ya nini? Vile vile wala yahmilunna kalla, vile vile hawa hawabebi majukumu ya familia, matatizo tunayabeba sisi. Kwa hivyo hawa hawatakiwi kupata chochote. Wala yumkina aduwa, lakini vile vile hata ikitokea kuna maadui wanataka kuwashambulia, basi hawawezi wakajikinga hawa, sisi ndio tunaopambana. Kwa hivyo tunatakiwa tuchukue sisi hii mirathi, kwa sababu wao hawastahiki kuchukua. Subhanallah. Fanazalat, Allah tabaraka wa taala akashusha aya ndani ya Quran, An-Nisai aya ya 11. Allah tabaraka wa taala akashusha aya hii akasema, yusikumullahu fi auladikum, Allah anakuhusieni Wasia huu kuhusiana na watoto wenu. Hawa watoto mkishaondoka duniani, lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, kwamba mtoto wa kiume anapata mara mbili kuliko mtoto wa kike. Hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii alipoisoma ikafutika ile tabia ya kuwanyima watoto wa kike mirathi. Leo ni ajabu kuona binti wa Kiislamu anaweza kusimama anasema kwamba mimi mirathi ya Kiislamu siitaki kwa sababu inafanya nini? Inapunja. Kumbe Uislamu ndio uliokuja kumkomboa mwanamke wa Kiislamu na yeye aweze kupata haki yake ambayo anaweza kuipata. Ikhwatul iman, nimalizie hutuba yangu hii kukuhusieni mambo muhimu matatu. Jambo la kwanza ambalo napenda nikuhusieni ndugu zangu, katika mujitamaa wetu tuliokuwa nao zama hizi ambazo asbahna munkaran maarufa, leo wema umekuwa uovu, na kuhusieni ndugu zangu, tuache tamaa katika mali za mirathi. Wallahi leo kutokana na tabia hii ya kuwa na tamaa, anaweza akatokea mtu bila kujali watoto wa marehemu, mke wa marehemu ataishi maisha gani. Yeye anasema mimi ni baba mdogo, hizi mali nachukua mimi na hakuna yeyote atakayenifanya chochote. Kweli leo hakuna kukufanya chochote, lakini ipo siku utakutana na Allah tabaraka wa taala na utatoa majibu vizuri. Tuache haya mambo. Kama unataka pesa, kama unapenda sana mirathi, basi ndugu yangu, hizo si pesa, tuna mashamba, nenda katafute ya kwako. Unatafuta wewe hatari, watu wanauana, watu wanachukiana kwa sababu ya mirathi. Tuache tamaa katika masala ya mali za mirathi, tusimamie haki. Lakini jambo la pili ambalo ni ujumbe, napenda ndugu zangu muondoke hapa mkaufanyie kazi. Tujitahidini tuzifundishe familia zetu ilmu alfaraid, tuzifundishe familia elimu ya mirathi. Leo sio ni ajabu familia nzima na wakati mwingine ukoo, hakuna mtu anayejua elimu ya mirathi. Tunawaachia watoto wetu na wake zetu mali, lakini je, tumewaachia elimu namna ya kurithi hiyo mali? Ndio maana unaona sasa, kwa sababu hawajui namna ya mirathi ilivyo, basi ukishaondoka ndio balaa linatokea, hawasalimiani, hawauguzani, hawazikani, kwa sababu imekosekana elimu ya mirathi katika majumba. Tuweke utaratibu kwenye majumba yetu ndugu zangu, kufundisha familia zetu elimu ya mirathi. Lakini jambo la tatu na la mwisho niwahusie ndugu zangu, kama kuna mtu alishawahi kufanya basi asirudie tena katika maisha. Tabia ya kugawa mirathi kwa mfumo wowote unaojua wewe kwenye dunia hii, tambua ya kwamba mfumo huo ni batili. Mfumo sahihi ni mmoja tu ambao Allah tabaraka wa taala ametuachia. Leo wapo miongoni mwetu humu mirathi tunagawa kimila, yaani wao wanagawa wanavyojua wao, wanamuita mtu mmoja, sitaki kumuita muhuni, lakini ndio sura ilivyo, anakuja anagawa anavyotaka yeye. Lakini Waislamu sisi ni jambo la kusikitisha, kama leo Muislamu anayeswali anatoka hapa anaenda kusimama mahakamani, kisha anasema hatutaki tugawe mirathi Kiislamu. Subhanallah, hatutaki kutumia maneno makali, lakini rejea katika fiqhul manhaji, katika babul mawarith, angalia kwenye mlango wa mirathi wanapoelezea kuhusiana na hukumu ya mtu ambaye amekataa mirathi ya Kiislamu kana kwamba Allah hakuweka sheria hiyo, fatwa imejibiwa ya kwamba huyu mtu ni kafirun murtadu, mtu huyo anatoka kwenye Uislamu na anakuwa mertadi. Hatutaki kumkufurisha mtu wala kumrtadisha mtu, lakini tuwache tabia hii kwa sababu mlango tunaofungua ni mbaya. Allah ameshatugawia, kwa nini tusiridhie vile ambavyo ametugawia Allah? Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kafa wassalatu wassalamu ala nabii almustafa wa alihi wa sahbihi uli shurafa. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Ayuha nnasu ibadallah, usikum wa nafsi marata thaniya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Qala Hasan al-Basri, ma zalat at-taqwa bilmuttaqin hatta taraku kathiran min alhalal makhafatan alharam. Ayuha nnas, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma an sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ikhwatul iman, jambo la mwisho nalomalizia, tumeweka utaratibu. Kuna ndugu zetu ambao Allah amewapa mtihani wa matatizo ya kutokuongea na kusikia vizuri. Kwa hivyo kwenye msikiti wetu msiwatenge watu hawa, wachukueni mje nao, watatafsiriwa na lugha yao, watafundishwa na wao waweze kupata ujumbe wa aqimi sala.